Asanteni sana wana IBM Channel, asanteni sana wana ukuu wa Mwafrika, asanteni sana wababe wa kivita basi na historia ya dunia. Lakini kifupi ni kwamba mambo ni mengi wanasema Waswahili, lakini muda ni mchache. Lakini pia vile vile wanasema Waswahili ya kwamba basi ya kuku ni manyoya, ile ya Urusi na Ukraine basi ni mabomu. Na tumeshuhudia hapo mnamo siku mbili kazi zilizopita kuanzia tarehe 28 mpaka 29, tumeshuhudia kidogo Zelensky ama Zelensky kama anavyomtamka Santiago amefanya mashambulizi ya makombola, ameshambulia warship ya Urusi ambayo ipo pembezoni kabisa katika Bahari Nyeusi ikilinda eneo la Crimea. Warship hiyo ambayo imekaa hapo kwa kipindi cha miezi kama isiyopungua mwaka mzima, ikiwa maeneo hayo kwa muda mrefu na hakuna, na tangu vita vianze mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 hatujashuhudia, hatukuwahi kuona jaribio lolote lile la Ukraine kushambulia warship hiyo, kwa sababu ukanda huo kuanzia jimbo la Kherson, kuanzia maeneo ya Odessa, kote huko ndo maeneo ya mwanzo kabisa kuanguka katika mikono ya Urusi. Wiki za mwanzo kabisa operation ilipoanza, sehemu ambayo ilitekwa mapema sana ilikuwa ni sehemu ya Kherson pamoja na baadhi ya maeneo ya Odessa na bandari yote ya Odessa kote huko, sehemu hiyo ilikuwa iko chini ya vikosi vya Urusi tangu mnamo Februari 24 mwaka 2000 basi na 22. Hata hivyo tumeshuhudia sasa Zelensky naye amechafukwa, Myahudi huyo amechongwa, amechafukwa kwa sababu vita ambavyo viko sasa hivi ni vita ambavyo Zelensky alianza kushambulia baadhi ya maeneo muhimu, akashambulia moja daraja kubwa, daraja la Crimea na kusababisha sintofahamu kwa kutumia jamaa mmoja ambaye ni gaidi ambaye anaishi nchini Moscow, akatumika mwisho wa siku akashambulia daraja hilo, na tuliona malipizo, tuliona kisasi kikubwa, kisasi kitakatifu ambacho Urusi alikichukua kwa kushambulia miundombinu, kwa kushambulia maghala ya silaha, kwa kushambulia mabwawa ya umeme, kwa kushambulia vituo vya mafuta, kwa kushambulia railways. Akapiga sana katika karibia miji yote ya Ukraine ikawa ipo gizani baada ya kutumia drones aina ya kamikaze ambazo zilipiga sana kushambulia maeneo mengi sana na kusababisha sintofahamu na kuleta tafaruko nyingi na ukunga mwingi na watu wengi kubaki gizani. Mpaka sasa hivi asilimia 40 ya taifa la Ukraine lipo gizani, kwa maana kwamba hakuna umeme, hakuna maji, hakuna huduma zingine ndogo ndogo za kijamii. Lakini tumeona wazi kwamba Zelensky naye hachoki, na hata kama akichoka Zelensky huwa anataka tena, na kwa kuwa amekuwa akipewa msaada mkubwa sana Marekani na Umoja wa Ulaya, kuna kwamba Ufaransa, Uingereza na Ujerumani, basi amepata nguvu, adui amepata nguvu, amepata mitambo ya HIMARS, mitambo mingine mbalimbali ya NASAMS, na baadaye pengine huenda akapewa mitambo ya ATACMS. Na sasa hivi Zelensky anaomba mitambo ya Iron Domes kutoka taifa la Israel, japo Israel amegoma kwamba hawezi kuisaidia Zelensky kwa kuipa mfumo wa ulinzi wa Iron Domes kwa sababu ni hatari kwake pia. Huenda mitambo hiyo ikiingia nchini Ukraine, huenda mitambo hiyo ikaja ikaanguka na vikosi vya Urusi na mwisho wa siku na vikosi vya Iran. Hata hivyo tumeona Zelensky mwezi wa 7, mwezi wa 8, baada ya dunia kukumbwa na uhaba wa chakula duniani, baada ya Umoja wa Ulaya kuwa out of stock, Umoja wa Ulaya kukosa chakula cha kutosha, ilibidi sasa Umoja wa Mataifa waombe msaada, waongee na Putin kwa kupitia pia kwa kumshirikisha Erdogan Tayyip, wakaa mezani kuyazungumza juu ya mpango uliopo wa kuiomba Urusi ifungue korido ya kuweza kusafirisha chakula kutoka bandari ya Odessa kwenda barani Ulaya na baadaye ulimwenguni kote. Lakini gia ambayo Umoja wa Mataifa na Erdogan na Ukraine waliingia nayo kumwomba Urusi aachie njia ya kwamba wasafirishe tani zaidi ya milioni 20 kwa ajili ya kwenda kuwapelekea mataifa maskini kama Afrika Mashariki ya Kati ambao walikuwa wapo katika ukata mkubwa wa chakula. Lakini kumbe sio hivyo, chakula hicho chote tani zaidi ya milioni 20 ambazo zipo nchini Ukraine zilikuwa zimekwama, zilikuwa zinaoza.
Baada ya kuja Afrika ama kwenda Mashariki ya Kati ama kwenda Amerika Kusini, kwa bahati mbaya sana nafaka hiyo yote imeenda katika Umoja wa Ulaya. Hata hivyo tumeona wazi kwamba kumbe ilikuwa ni njia Urusi aliporuhusu Ukraine na Umoja wa Mataifa kwa kumtumia Erdogan kuweza kuruhusu Ukraine kusafirisha tani ya chakula mataifa maskini, kumbe ilikuwa ni njia ya Ukraine kupenyeza ama kupitisha manyang'au, kupenyeza wahuni kwa hata drones ambazo zimeshambulia warship ya Urusi katika Bahari Nyeusi. Warship drones hizo zimetokea katika eneo la Odessa, limetokea katika eneo la Odessa na zimeenda moja kwa moja zikashambulia warship ambayo ilikuwepo hapo. Taarifa za mwanzo ni kwamba sema kwamba huenda pia sio drones, labda ni HIMARS ambayo pia ilivurumusha makombora zaidi ya 12 katika eneo hilo, ambao makombora manne tu ndio yalifanikiwa, makombora mengine yote 8 yalishambuliwa ama yalilipuliwa yakiwa angani.
Na hatua hiyo ambayo aliifanya Zelensky kwa kupewa msaada mkubwa na Uingereza na baadhi ya wataalamu kutoka Marekani ya kushambulia warship ya Urusi imemghadhabisha kidogo Vladimir Putin.
Hata hivyo
Imemghadhabisha Putin, maana ni kwamba tutegemea hatua zingine kubwa zaidi, hatua zingine kubwa zaidi za kitabe zaidi kuchukuliwa. Na ninavyoongea hivi ni kwamba Urusi amefutilia mbali ule mkataba wa kusafisha chakula kutoka Odessa kwenda Ulaya na kuja ulimwenguni. Ni kwamba sasa ni wazi kwamba hakutakuwa na chakula chochote kile kutoka Ukraine kwenda Ulaya ama kuja Afrika kwa miezi kadhaa ijayo, sababu Urusi amefutilia mbali, amevunja makubaliano ambayo aliingia yeye, Umoja wa Mataifa na msuluhishi huyu Erdogan wa Uturuki, kwa sababu inaonekana wazi kwamba kupitia mpango huo huo wa chakula manyang'ao wamekuwa wakijipenyeza na kupata nafasi ya kushambulia maeneo muhimu ya Vladimir Putin katika Bahari Nyeusi. Lakini pia ukiacha mbali hayo, ni wazi kwamba ninavyoongea hivi sasa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022, ni wazi kwamba tumeshuhudia tayari Urusi ameanza kujibu mapigo mabomu maeneo zaidi ya 10 ndani ya Kiev yameshambuliwa hivi ninavyoongea, na maeneo mengine zaidi ya 10 ndani ya Kiev yameshambulia hivi ninavyoongea, na bado mashambulizi yanaendelea kama sehemu ya kulipa kisasi, kama sehemu ya kujibu mapigo ama uchokozi wa Zelensky ama Zelensky huko huko katika Bahari Nyeusi. Hata hivyo ni wazi kwamba huenda hatua zingine kubwa zaidi zikachukuliwa, huenda tukasikia mashambulizi makubwa zaidi, ama huenda mabomu makubwa zaidi yakatumika siku za karibuni, sababu huenda pia Urusi anajaribu kuwa binadamu, anajaribu kuwa binadamu, lakini mzozo ni kwamba amesahau ya kwamba anayepigana naye yuko serious sana kiasi kwamba anataka maeneo yake yote. Na taarifa zinasema kwamba kazi ambayo amepewa Zelensky ama Zelensky, Myahudi wa michongo, amepewa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mpaka mwezi Novemba unaisha, basi hakikisha kwamba tayari ameshakomboa eneo la Kherson. Amepewa kazi kwamba mpaka Novemba inaisha awe tayari ameshakomboa eneo la Kherson. Nje hapo basi itakuwa ni tofauti. Nje hapo basi huenda pia misaada ikapungua. Na hata hivyo ni wazi kwamba baadhi ya taarifa zinasema kwamba Zelensky kama Zelensky kwamba punde si punde, kwamba miezi kadhaa ijayo taifa moja kwenda lingine wataanza kujiondoa katika kuifadhili Ukraine. Taarifa zinasema kwamba mataifa mengi sasa yameanza kujiondoa katika mpango wa kuifadhili Ukraine kwenda kupa msaada Ukraine. Hata hivyo, Myahudi huyu wa michongo ameiomba Marekani imsaidie kuongea na Israeli ili apate mtambo hatari wa Iron Dome. Maana kwamba Zelensky aliziki na wala hatosheki, kwa maana kwamba amepewa mitambo ya ulinzi kutoka Ujerumani, kapewa mitambo ya ulinzi kutoka Uingereza, anapewa mitambo mingine ya ulinzi kutoka Ufaransa, ameongeza mitambo ya NASAMS kutoka Marekani, lakini bado anahitaji mitambo mingine ya Iron Dome kutoka Israeli ili nchi yake aigeuze kuwa uwanja wa vita zaidi. Hata hivyo, taarifa kutoka Israeli zimesema kwamba hawako tayari kumkabidhi Zelensky mitambo ya ulinzi kwa sababu wanahofia huenda ikaja ikaangukia katika mikono ya manyang'au, katika mikono ya watata wa Ajemi hapo Mashariki ya Kati. Taarifa zingine ni kwamba huko nchini Brazil uchaguzi umefanyika. Rais wetu yule ambaye ni kiongozi pia wa BRICS, Bolsonaro, maji ya shingo, Ameachwa kwa kura zaidi ya milioni 2 kwa mpinzani wake anayefahamika kama Lula Drao, ambaye aliwahi kuwa kiongozi mkubwa sana wa upinzani hapo nchini Brazil, ambaye inashuhudia kwamba ni wazi kwamba kiongozi mpya, rais mpya anayekuja kuongoza taifa la Israeli, wanasema kwamba ni kibaraka, ni kiongozi wa michongo michongo ambaye huenda akawa pia akatumika sana na Marekani. Kumbuka pia Brazil ni taifa ambalo lipo kinyume kabisa na Marekani, taifa ambalo ni sehemu, taifa ambalo lipo ndani ya BRICS, na BRICS ni umoja wa mataifa kuanzia Brazil kwenda Urusi, kuzungumzia Afrika Kusini, kuzungumzia pia Iran, kuzungumzia pia China, mataifa mengine kama Argentina ambao pia wameomba na Venezuela pia wako huko. Lakini pia ni wazi kwamba kiongozi huyu ambaye anaingia sasa hivi, ambaye amemwacha mbali sana rais ambaye anamaliza muda wake Bolsonaro, ambaye alipambana sana na COVID-19. Wanasema kiongozi huyu anayefahamika kama Lula ni kiongozi ambaye ni kibaraka wa Marekani. Hata hivyo ameushangaza ulimwengu ya kwamba ameingia katika kipindi ambacho Bolsonaro alionekana wazi kwamba ni kiongozi ambaye ana nguvu. Sasa isipokuwa ni kwamba Bolsonaro naona maji ya shingo, naona ameshindwa kutetea kiti chake cha urais na kuruhusu kuingia kiongozi mwingine ambaye ni kibaraka wa Marekani. Lakini bado mambo ni mengi, hatujui yajayo. Ngoja tusubiri kwanza aingie madarakani. Huenda Lula pia akani moja ya kiongozi mzuri sana wa Brazil kama vile wengi wanavyomchukulia. Katika uchache huo yangu ni hayo, mengine ni mengineyo. Bado maandamano Ulaya kote, nchini Ujerumani, maandamano Moldova, maandamano huko Ufaransa, maandamano na Ujerumani. Amesema kwamba amechoka kuwafadhili, amesema kwamba hana uwezo tena wa kupokea wakimbizi kutoka nchini Ukraine. Amesema kwamba hana uwezo tena, amechoka sasa hivi, anaomba msaada kutoka Umoja wa Mataifa ama Marekani wamsaidie kuwahudumia wakimbizi ambao kutoka nchini Ukraine ambao wamekimbilia nchini Ujerumani. Yangu mimi ni hayo, mengine basi ni mengineyo. Na salimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Basi msiache kupata kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Lakini pia kitabu kingine ni kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Basi nawatakia kila laheri, asanteni sana.